After guys mmesikia that Kanyari ati amechukulia watoto wake simu na okay, niliwa jana ni kuna video niliwapostia already, mshaona hiyo ka clip hapo, so hakuna haja tena ya kurudi kuwekea hapa. So kama hujaiona, rudi hapo kwa hiyo video iko hapo chini ya Kanyari, enda watch ndio usikie kile kitu alisema. Alisema kuwa ile wakati watoto wake walikuja kwake, ali make sure amechukua zile simu zao walikuwa nazo. And remember that time ndio Sky alikuwa amepata ile iPhone 17, alikuwa na iPhone. So ndio alikuwa anatumia kushoot and all that. So after wamekuja kule, before wakuja warudi kwa Tash, Kanyari ali make sure amechukua nini simu zao na akawaambia kama wanataka kuibiwa ndio waibiwe kama hawana simu. And that's why muoni Sky kwa mtandao. Then after Kanyari ame post hiyo video ilipata a lot of reaction. Wengine wali like majority of Kenyans walifurahia, like wali support Kanyari kwa ile action yenye alichukua, but kuna hao wengine wanaona Kanyari amefanya kitu mbaya sana. So wengi wanasema kuwa Kanyari anataka kuzima like ndoto ya ule mtoto, anataka kuzima talent, yani anataka kuzima ndoto ya huyu msichana. Kumbukeni kitu ya kwanza nataka mkuwe mnajua vizuri sana, Sky ni mtoto mwenye hiyo kuwa tu ni kama tu ako na hiyo talent, like hiyo ni kitu yenye amezaliwa amegrow akijua, ni kitu yenye anakuanga tu perfect kwa hiyo kwa kufanya. So Sky hata akiwa 5 years alikuwa anajua hizi mambo zote nini nini, kalikuwa katoto tu content, kila kitu kanaongea content content. So that's when mamake akaona like kuna kitu ndani ya huyu mtoto and then akaanza kumnurture talent yake and all that, aka make sure imekuwa. So Sky all through amekuwa kwa mtandao, but remember mamake akiwa kuna zile vitu mamake angeruhusu afanye, like hii kwenda live all the time, mamake hakuwa anakubali. But after mamake amepass, Sky sijui ni kuachiliwa juu anaishi na stepfather mwenye ashughuliki. Sky ameharibika, naweza sema like alikuwa ameanza kuharibika, alikuwa ameanza kuharibika. Hmm? So after amenini, so after simu zimechukuliwa, watu wana feel Kanyari anataka kuzima ndoto ya huyu mtoto. Hmm? Wanasema, "Oh, wewe Kanyari, ndio maana watoto hawakupendangi, hawatakangi kukaa na yeye." Kitu ya kwanza wacha niwaambie, niliwaambia kitu ya kwanza. Hata baba akuwe mwenda wazimu. Not baba, mzazi akuwe mwenda wazimu. Huyo ni mzazi, atabaki kuwa mzazi wako. Hata akuwa na kunyonganga kila siku anakuchapanga daily, huyo ni mzazi wako. Hmm? Hata utembee hii dunia mzima, utarudi kwa ule, utaitanishwa tu na ule mzazi wako. Wewe hujajiuliza ni kwa nini hata mzazi akiwa amekufa bado wewe unabakingi tu kuitwa hizo majina za wazazi wako hata wakiwa wamekufa, eh? Ni juao ni wazazi wako hata wakue wapi, wakuwe wamekufa, wakuwe hawajakufa, ni wazazi wako. So kitu iko ni Kanyari anajaribu kufanya ile kitu any other parent out there anaweza fanya. Anatakia watoto wake maisha mazuri, na wenye wanasema ati, "Oh, Kanyari anataka kuzima nini ya huyu mtoto, Ndoto ya huyu mtoto, vile mamake alikuwa bado ana post, mbona sasa akuja kumnyang'anya, amtakii mazuri." Wacha nikwambie kitu moja. Ya Sky ni talent. Na talanta huwa haiozi. Ati ni juu umewachilia, umekaa, umeacha kufanya ile kitu ulikuwa unafanya itaoza. Kama ulikuwa footballer na kidogo umechukua break, hiyo talanta yako itaoza. Bado Sky ako na time ya kusoma, ni myoung bado 14 years, ni mtoto mdogo. Anaweza soma kwanza amalize shule, Na yeye asomee hizi shule za kawaida, ako international school, so anaweza maliza shule and then akishamaliza aende arudi tena anze kuchapa kazi. Hmm? Na hivyo ndo Kanyari anamtakia, at least anatakia mtoto wake maisha mazuri, lakini kuna watu wako hapa nje wanaona that amekuja kuharibia huyu mtoto. Hmm? Wengi wanasema, "Oh, zile brand alikuwa na advertise Kavagara, sijui Phone Place, sijui kuna ingine bado ya salon and all that." Tunajua Sky alikuwa na work na brands mingi, yes, hatukatai. But sasa vile babake alianza kuona huyu mtoto anapotea, that's when alichukua hiyo time. Mbona Kanyari akuchukua simu ile wakati mara ya kwanza? Mbona kuja kuchukua sai? Ni juu aliona huu mtoto mahali anaelekea, anaenda kwa like anaenda kumpoteza na atapotea juu ya hizi simu. Because all the time ako TikTok. TikTok si mahali pa kulelea mtoto. TikTok si ile app yenye unaweza ambia mtoto tu ingia pale free na umwachilie bila wewe kukua pale. Nowadays TikTok Si safe place kwa mtoto. Hata nyinyi kama wewe ni mzazi na uko pale nje utakubaliana na mimi. Siku hizi hata mzazi mtoto akitaka kwenda TikTok ni lazima akuwe pale. Hii TikTok iko na maneno, uta scroll tu patane na watu ndo hao wanatoa manguo live, ndo hao wanaongelea mambo ya sijui kufanya nini, hizo maneno chafu chafu. So wewe unaweza kubali mtoto wako afida like vitu kama hizo, utakubali? That's why Kanyari aliona ile wakati huu mtoto alianza kuja kwa advice watu mambo na ndoa, Ati vile watu wanapaswa kuishi, vile mtu akichitiwa anafanya anapaswa kufanya. Hivyo ndo pressure ya Kanyari ilipandanga, na that's why alikuja akanyang'anya mtoto simu. Mbona kumnyang'anya mara ya kwanza? Kumbukeni first time ile wakati Betty alipumzishwa, hiyo tu mwezi ilikuwa enough. Hiyo mwezi tu ya December, because Betty alipass November. After wamempumzisha December, watu wakaambia Kanyari, "Kanyari, chukua simu ya Sky, anashinda kwa mtandao." Kanyari alisema nini? Alisema hawezi chukua simu kwa Sky amelelewa kwa mtandao. Wewe mbona ujiulize mbona achukue saa hii na hakuchukuanga hiyo time? Mbona hiyo time alimtetea watu wakisema anyang'anywe simu? Ni juu ya nini? Juu ya nini saa hii amechukua? Juu ya zile tabia mtoto wake ameanza kuwa nazo. Kumbukeni hapo nyuma alikuja akaambia watu nini? "Sitaki mtoto wako, mtoto wangu aishie kwa ile shimo sistangu aliishia." Yule sister Kanyari, Starlet wao, vile aliuliwangwa kwa Airbnb. Eh? Na akasema vizuri sana, zile characters ziko na Sky ndio Starlet sister alikuwa nazo. Na that's why alikuwa anashinda kulilia, anapigania watoto wake warudi kwake. Kwa yule baba anaishi na wale watoto ni don't care. Ni mtu mwenye hapo hakuna damu yake. Hata wakiharibika it's none of his business. Si biashara yake na si haimuhusu hata kidogo. That's why Kanyari anang'ang'ania watoto wake warudi. Wewe uko pale ukisema, "Oh, ndio maana watoto hawakutakangi, wasimtake," but siku moja watakuja kumpigia magoti. Siku moja watakuja kumwomba msamaha. Siku moja watakuja kuelewa ni kwa nini baba alikuwa anatupigania. Na Kanyari anafanya hii yote kwa hataki siku moja wakuja kumblame, siku moja wakuja kumwambia, "Baba, ungefanya hivi, hatungekuwa mahali tumefika." Hiyo ndio kitu Kanyari hataki hata kidogo. Kublamiwa. Ati "Baba, ungefanya hivi mapema, sisi hatungejipata hapo." Hiyo ndio hataki. That's why anang'ang'ana, anang'ang'ania watoto wake. Na nyinyi mnaona anafanya vituko, sijui anafanya madrama, sijui anafanya nini. Wacha ang'ang'ania watoto wake. At the end of the day, ni damu yake. Huyo mwenye anakalia kwa maana wale watoto si wake aliwacha kule. Mbona asiende kukaa na wake? Mbona akalia wa Kanyari? Eh? Anataka kumrudisha watoto wake akishazeeka. Hivyo ndo anataka. Mimi nitamsupport hadi mwisho. Hiyo simu vile alichukua alifanya the right thing and mimi namsupport. Kama una support ile kitu Kanyari alifanya, let me know down there in the comment section, cause mimi na feel alifanya kama mzazi vile anapaswa kufanya, na kama mzazi mwenye ana care, mzazi anajali watoto wake, mzazi mwenye anatakia watoto wake best future, yani future yao kuwe best tu. So guys, mi sina mengi. Wenye mna complain mnasema Kanyari unataka kunini ndoto ya kuzima ndoto ya mtoto. Stop it. Stop it. Unless ukuwe kwa viatu za Kanyari, huwezi elewa. Huwezi elewa. Jaribu kujifix kwa viatu zake ndo utajua ile kitu anafanya ina make sense. So guys, let me know what you think. Make sure you subscribe, like, comment and share. Tupatane kwa the next video guys, and share your thoughts pale chini kwa comment section. So bye bye.